Sana ukicheza mashuti matatu ya wachezaji wa Simba, umecheza na penati. Labda nini siri ya kiwango chako katika mchezo wa leo?
Nafikiri kwanza uzungumzie sio mchezo wa leo, na clean sheet 9 katika ligi. Kwa huwezi kusema leo tu. Ila leo nimeamka bora zaidi kutokana na mechi husika. Simba ni timu bora. Hivyo nilijiandaa kucheza na Simba. Alafu nilitoka nyumbani nimefiwa na baba. Kwa hiyo nilitoka kuzika, nimekuja na uchungu wa kazi. Nashukuru Mungu nimecheza vizuri.
Kwa unadhani ukichanganya hasira za baba na unaenda kucheza na Simba ndio maana uling'ata meno leo?
Kung'ata meno nitakuwa nimekosea kwa sababu mimi ni kipa mmoja wapo katika nchi niliocheza mechi 4 na Simba ndo nimefungwa goli leo. Na Simba ndo kipa ndio bingwa wa nchi. Kwa hiyo mimi niseme ubora huo ninao siku zote. Ila leo kwa sababu nimecheza na penalti, huenda wewe ndio umeona nimefanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo unajivunia rekodi yako hiyo ya kufungwa na Simba goli moja leo?
Hii haiwezi kuwa rekodi nzuri kwa sababu nilitaka na leo nitimize mchezo wa 4 katika misimu miwili bila kufungwa na Simba, ndio maana nimesikitika.
Dakika 5 ambazo zimeongezwa, mnalaumu kwamba dakika zile hazikustahili. Unahisi refa alikosea kuongeza dakika?
Hapana. Hapana. Mechi ilisimama mara nyingi sana. Mara nyingi mechi ilisimama. Ilitakiwa tukaze tumalize mechi, lakini tulikuwa pungufu. Na Simba ni timu bora Afrika. Mwishoni amekuja na presha kubwa amepata goli. Hatuwezi kusema kuwa tumeonewa. Labda kosa la Jumanne Alfazili sijaangalia vizuri, nilikuwa mbali. Ila waangalie vizuri TFF. Kama sio kweli, waangalie jinsi gani wa kuadhibu waamuzi wetu, kwa sababu tunaonewa mara nyingi, sio mara moja. Timu yetu inaonewa sana.
Je, ni mbinu gani ambazo alizitumia aliwapa kocha kuweza kuzuia kufunga magoli mengi kwa sababu mmeingia kipindi cha pili mkiwa pungufu?
Hatukuja kwa ajili ya kuzuia magoli mengi. Tumekuja kucheza na Simba. Kwa hiyo usiseme kuzuia. Tulikuja kucheza na Simba. Tumeataki tumepata goli.
Ulifanikiwa?
Tumefanikiwa katika mbinu ya mwalimu.
Shukrani.
Na.